Bryceson Magessa Tumaini.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa nafasi hii, lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu kutujalia tena leo kukutana hapa na kutupa nafasi ya kuweza kuzungumza hapa bungeni. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya ndani ya nchi hii, lakini vile vile kazi kubwa ambayo kule wananchi wa Busanda wanaiona inaendelea kwenye maeneo yetu. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa hilo. Lakini nampongeza sana Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, manaibu wake wawili, katibu mkuu na watendaji wote wa TAMISEMI kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya kwenye maeneo yetu. Lakini pamoja na pongezi hizi, Mheshimiwa Spika, nitaka nijikite kwenye maeneo matatu. Kwanza, elimu ya shule ya msingi ambayo hata mwaka jana nilizungumzia. Tumeingia kama taifa kwenye mmomonyoko wa maadili ambao kila mmoja saizi anapiga kelele, sitaki nirudie tena. Lakini mahali fulani kwa sababu misingi yetu haikuwa imara, ndio sababu tuna mashaka na kile kinachoendelea. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kutengeneza msingi ili huu msingi ukiwepo basi tusipate kuyumbayumba kama kuna vitu vinaingia vipya. Na hapa lazima tunaanza kwenye familia zetu ambako sio wizara hii, lakini tunakwenda kwenye shule za msingi ambako tunapeleka watoto wetu. Wabunge wote watakuwa ni mashahidi kwamba shule za msingi nyingi zimechakaa. Na uchakavu wake TAMISEMI kwa ubunifu wamekuja na miradi mingi, Boost, Lens, Shwash, kuhakikisha kwamba tunaweza kuboresha shule za msingi. Lakini kiukweli uchakavu ni mkubwa sana na pesa inayokwenda hiyo ni kidogo kurudisha shule za msingi kwenye hali yake ya kawaida. Na hivi watakuwa na kumbukumbu nzuri tu kwamba hata mdororo, ile dropout itakuwa ni kubwa. Watoto wengi sasa hawako interested sana kwenda kwa sababu wanajua mazingira ya nyumbani yanaweza kuwa ni mazuri kuliko shule ya msingi anayokwenda. Kwa hiyo tunategemea sasa waongeze pesa kuhakikisha kwamba shule za msingi zimeboreshwa, na zikiboreshwa kama ilivyo sekondari. Bahati nzuri ni kwamba sekondari zimeboreshwa. Baada ya kuboresha sekondari sasa ni rahisi kujua kwamba shule ya msingi hii sio bora, kwa sababu sekondari ina vioo na shule ya msingi inaonekana wazi kwamba hii sio bora. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ya kufanya ya kuboresha shule za msingi, na tujenge msingi kwa kuweka content ambazo watoto wetu hawatayumba kama maadili yatakuwa yameumbishwa na dunia. Lakini kama wasemaji wa kwanza walivyosema juu ya shule za msingi, tuna maboma mengi yaliyojengwa na wananchi kwa nguvu za wananchi. Yanatakiwa kumaliziwa haya. Ni changamoto kubwa inapokuja kujengwa madarasa mapya wakati kuna madarasa hayajaezekwa yako matano shuleni pale. Wananchi wanajiuliza hawa wameona nini waje wajenge mapya, haya kwetu wayaache. Kwa hiyo ni ombi langu kwamba TAMISEMI waangalie uwezekano wa kuyamalizia hayo maboma ambayo yamekwisha anzishwa na wananchi. Lakini kwenye maeneo yangu kwa uchakavu huu tu nina mifano michache. Nina shule kwa mfano ya primary ya Rurama kwenye kata ya Bukondo. Ukifika tu unajua ukweli hii shule ni chakavu. Lakini na shule ya Rubanda kwenye kata ya Busanda, ukifika tu unajua shule hii ni chakavu. Lakini kuna shule ya Rukumbo katika kata ya Butudo, ukifika tu unajua shule ni chakavu. Sasa hii ni mifano michache tu, lakini ziko nyingi. Kwa hiyo ni ombi langu kwamba sasa pesa hizi tunazozitoa ziwe za kutosha ili kasi ya kurekebisha shule zetu za msingi ionekane kwenye maeneo yetu. Kwa mfano, kuna miradi ya Boost ambayo ilibajetiwa nafikiri mwaka jana. Ukiuliza kule halmashauri wanakuambia pesa haijafika hadi leo. Sasa kama haijafika, maana yake tutakuwa tumewaambia wananchi mwezi wa 8 kwamba kuna Boost na kuja kurekebisha shule za msingi na pesa haijafika. Kwa hiyo inachoonekana ni mbunge amesema uongo. Nafikiri ndio ukweli wenyewe kwamba mbunge akasema uongo kwenye eneo lake. Kwa hiyo niombe sana hizo pesa za Boost zilizosemwa ziende kufanya kazi ile ili tuweze kuhakikisha kwamba yale tuliyosema ni sahihi. Lakini la pili ambalo nitaka kulisema kama alivyosema wenzangu ni TARURA. Kwenye TARURA hapa kuna kazi kubwa wamefanya, inaonekana kazi yao. Lakini mpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuongeza fedha kwenye mfuko huu wa TARURA. Tumeendelea kujenga barabara zetu. Changamoto ambayo nataka kuisema hapa, mfuko wa TARURA hauna fedha ya dharura. Kwa hiyo inapotokea kwa mfano saizi mvua zinanyesha kwenye maeneo mengi, barabara ikiharibika, huyu manager au engineer wa TARURA wa wilaya hana uwezo wa kwenda kufanya kitu chochote.
Atakwambia tusubiri bajeti inayokuja. Sasa kama barabara imekatika, watoto hawawezi kwenda shule, bajeti inayokuja itakuja lini? Nina mfano mdogo kwenye eneo langu. Barabara kutoka Nyakagwe kwenda Butobela ambako ndio kuna secondary school, daraja limekatika. Lakini maelezo yake ni kwamba tutaomba kwenye bajeti inayokuja kwa sababu hana uwezo wa kufanya kitu chochote. Watoto wasiende shule. Kwa hiyo tuone tu namna gani tunaweza kuona pesa ya dharura kwenye maeneo hayo ili watoto wetu waendelee kupata huduma kwa utaratibu ule ambao unakubalika. Na kama inaonekana fedha ni kidogo, sio vibaya kuiga kama TANROADS walivyo, wameingiza EPC plus F. Na wao waguse EPC plus F na pesa yao hiyo ndogo ili tuweze kufanyia kazi. Lakini Mheshimiwa Rais alipopita pale kwangu Katoro, tuliomba bilioni 15 kufungua barabara za Katoro. Akasema watatoa pesa kidogo kidogo. Bahati mbaya sijaziona. Ninaamini Mheshimiwa Waziri utakuwa umeziandika mahali fulani. Nisipoziona maana yake nitajua kumbe mheshimiwa, sasa wananchi watakuwa wanasema Mheshimiwa Rais alichokisema sio sahihi. Ningeomba sana ziingie mahali fulani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haya yanawezekana. Lakini mwisho kabisa ni sekta ya afya. Mwaka juzi tulitembezewa karatasi hapa bungeni, kila mmoja akasuggest vituo vyake vya afya anavyotaka vijengwe. Mimi niliandika vitatu, hakijatokea hata kimoja. Sasa nikawa najiuliza huu ni muujiza au ni kitu gani? Kwa sababu niliandika vitatu na hakikutokea hata kimoja. Bahati nzuri sana kata niliyoiandika, kwa mfano kata ya Rwamgasa ni kwa wachimba madini. Kuna wananchi takriban 40,000 kwenye kata ile wanahitaji kituo cha afya, lakini kituo hakikupatikana. Nikaandika kata ya pili Nyakagomba ina wananchi takriban 30,000, kituo haikupatikana. Nikaandika kata ya tatu ya Magenge kwenye sehemu ya pale Magenge wana wananchi karibu takriban 17,000, haikupatikana. Ni kweli inawezekana criteria iliyotumika ilitutoa nje kwamba inahitaji tarafa, lakini hao wananchi wote tutawahudumiaje? Ni ombi langu sasa, Mheshimiwa Waziri, uangalie uwezekano wa vituo hivi tuvipate kwa ajili ya kuhudumia wananchi wetu. Wananchi 40,000 hawana kituo cha afya, tutawahudumiaje? Wanahamia kwenda kununua kwenye pharmacy dawa, anapougua tu anahisi hii inawezekana ni malaria, acha nifanye nini? Ninunue dawa tu nipone. Wengine watakuwa wanapoteza maisha kwa mtindo huo. Kwa hiyo ni ombi langu Mheshimiwa Waziri kwamba hili utalikumbuka na utaweza kulifanyia kazi. Lakini kwenye afya nako tuna maboma, nimeona maboma 300 kwenye ukurasa namba 21 yanaonekana yamejengwa. Kule Busanda yako maboma mengi tu ya zahanati yamejengwa, yanahitaji kumaliziwa. Niombe sana kwenye bajeti hii wizara iangalie uwezekano wa kuyamalizia hayo maboma. Yako yaliyoezekwa yanahitaji umaliziaji, yako ambayo hajaezekwa yanahitaji kumaliziwa tu ili wananchi waendelee kupata huduma. Mheshimiwa Spika, ninaamini kabisa haya niliyoyasema machache kama yakiguswa nitajua hii bajeti sasa kule kwangu watasema ni bajeti ya wananchi. Baada ya maneno haya naunga mkono hoja.